Lakini kwa wewe mbunge ambaye unasimamia jimbo lako, mbunge, nikusihi sasa mbunge, kumbuka una madiwani, una wenyeviti, una wajumbe, una watu wa ngazi za chini. Shirikiana vizuri na madiwani wako, kwa sababu ukishirikiana na madiwani wako na ndio ambao wapo chini, na madiwani wakishirikiana na wenyeviti, ina maana taarifa zitaanzia kutoka chini kuja juu mpaka kufika kwako, na wewe unaweza ukaenda eneo husika ukajionea, then baada ya hapo ukawa ni rahisi sana kwako wewe kupeleka hoja kwamba kuna shida moja mbili tatu, kwa sababu huwezi jua ukifanya vizuri labda utakuwa wapi. Unaweza ukaacha heshima pia kwenye jimbo lako na watoto zako na familia yako pia, kwamba tulikuwa na mbunge fulani, huyu mbunge hatutawahi kumpata kama huyu. Vipi, unatamani kuwa kama hivyo? Basi jitahidi kuwa karibu na wananchi wako. Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni Mjadala. Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G kama kawaida, mchambuzi wa masuala mbalimbali, lakini leo tunaenda kuangalia tano bora au tuseme vituko vitano au matukio matano vile vile ambayo watu wamekuwa yamewafurahisha, lakini watu wamekuwa wamewasilisha pia vitu vyao ama yale ambayo wananchi wamekuwa wakiyapitia kwenye majimbo yao. Nazungumzia wabunge wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kabla ya hapo bwana Mheshimiwa Spika Dr. Tulia ametoa maelekezo kwamba mambo hayo hayaruhusiwi. Ni mambo gani? Basi Uncle G hapa atatudadavulia, lakini kwanza tukupe kituko cha mmoja mmoja. Tuanze Uncle G, tuanze na yupi? Sarakasi.
Bwana, bungeni kuna mambo mengi sana ambayo tunashuhudia, hususan katika vikao vya hivi karibuni. Na mojawapo ni kwamba juzi juzi kati tu hapa tumeshuhudia mbunge baada ya kuona kwamba hasikilizwi wala yale ambayo anawasilisha huwa hayatekelezwi, akaamua kutumia njia ya sarakasi.
Okay.
Huyu anaitwa Flatei Gregory Masei kutoka pale jimbo la Mbulu vijijini mkoa wa Manyara. Bwana, hiki kitu kilifanya Watanzania wakakijadili na watu ambao walikuwa hawamfahamu huyu mbunge, mwisho wa siku wamemfahamu, yani Tanzania nzima, sio kwenye jimbo lake tu, bali Tanzania nzima na nje ya Tanzania wamekuwa wakilijadili kwamba jamaa aliamua kutumia mbinu ambayo kiukweli haikutarajiwa kwamba ingetokea, lakini labda aliweza kujaribu kufanya vile kwa sababu pia yuko vizuri kimazoezi. Yeah.
Matukio sasa, matukio ambayo hayaruhusiwi na sarakasi limo?
Katika matukio ambayo hayaruhusiwi tutayaorodhesha mwishoni, lakini naamini sarakasi pia hairuhusiwi.
Hairuhusiwi au sio?
Hairuhusiwi.
Sawa, mtazamaji utakuwa unaona picha hapo zinapita za mbunge ambaye akibinuka sarakasi, wenyewe wanaita sambasoti, sijui mtaani huko wenyewe wanaelewa. Sawa, tukiachana na mbunge huyo Uncle G, tunaenda na yupi sasa?
Jambo la pili ambalo limetokea pale bungeni na limeendelea kutrend na watu tunaona wakitumiana kwenye WhatsApp group huko, wengine wanaweka status zao, wengine wanaweka kwenye TikTok na mitandao mingine, Facebook kote ukipita basi hiyo clip unakutana nayo.
Kuwa mjadala.
Na hii mara nyingi sana imewagusa wale vijana mabachela, wenyewe wanajiita ma single boy
Kwa nini vijana hamuoi?
na ma single girl, wale ambao hawaoi au ma brother men na ma sister do. Imewagusa sana hii baada ya kuzungumzia swala zima la afya ya akili.
Afya ya akili.
Ushakutana na jambo la inaitwa afya ya akili?
Afya ya akili sikumbuki kama kuna, inategemea na kozi ambayo unayosoma. Sijaona sehemu ambayo tumefundishwa afya ya akili, lakini mama wetu mbunge mbunge wa Iringa mjini, Jessica Msambaravangu ana jina anataka kufanana na yule chifu wa kule Kipindi hicho maana majina hayo huko mbele ya ukoo, majina ya Kibantu, si ndio?
Iringa mjini anaitwa Jessica Msambaravangu, kutoka pale Iringa mjini.
Unazungumziaje, ni kweli Watanzania tunahitaji afya ya akili, hususan alivyozungumzia kwamba akatolea mfano, unaweza kumkuta mwanamama au dada kwenye kipochi chake, pochi limejaa, begi lake limejaa, lakini unakutana na tango ambalo limeombewa, sijui apate nini nini huko, lakini unakuta chumvi imeombewa ili akimwaga biashara yake ikae vizuri na vitu kama hivyo, au maji kwamba utakuwa tajiri. Akasema hata Biblia inasema au vitabu vya dini vinasema kwamba utafanyaje? Utabariki kazi ya mikono yako.
Ya mikono yako.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye, uchape kazi, na asiyefanya kazi vile vile asile.
Asile.
Sasa hawa wanaotaka kupata mafanikio kwa kupitia wamewekewa mikono, wamefanyaje? Unaona ni sawa kweli? Ni wana matatizo ya afya ya akili
Tunapozungumzia afya ya akili, wengi tumezoea katika swala zima la mtu labda mtu anaumwa ukichaa, mtu anaumwa amechanganyikiwa na nini.
kidaktari zaidi.
Kwenye masuala ya akili ya ubongo, watu ndo wengi tumekalili huko. Lakini kwa tafsiri ya mbunge huyu Jessica kutokea pale jimbo la Iringa, ni kwamba alichokimaanisha ni kwamba sasa hivi watu wameharibika kisaikolojia. Kisaikolojia kwa maana kwamba kama ulivyozungumza sasa hivi kuna watu wameshindwa kufanya uzalishaji kwa sababu ya kuamini haya mambo ya kisasa kwamba ukipewa maji basi umepata upako, unaenda kufanikiwa, unapata gari.
Pokea gari.
Sasa utapataje gari haujafanya kazi? Lazima ufanye uzalishaji. Kwa hiyo haya mambo yamepunguza kiwango kikubwa sana cha uzalishaji. Yaani kuna watu sasa hivi hawafanyi kazi bali wanaamini katika kwenda kwenye vituo vya maombezi ili wafanikiwe, lakini huwezi kubarikiwa kama hufanyi kazi.
Wanajazana kwenda kutafuta maji na vitu vingine.
Kwa afya ya akili ni kweli inahitajika kwamba hawa watu ambao wameharibika kisaikolojia.
Lakini kingine mama alihusisha kwenye vijana kwamba kwenye afya ya akili hapo kwamba vijana hawaoi pia hawaolewi. Ukimuuliza kwa nini haolewi atakwambia bado nipo nipo kwanza. Sababu ni nini? Hana sababu.
Ana sababu.
Na kwa wanawake ama wasichana atakwambia hivyo hivyo bado nipo nipo.
Sasa Mwafrika
Unahusishaje hili na afya ya akili?
ina
Na ukiangalia mtaani mfano kwa wavulana wanataka kuoa, kuna wazazi wanaweka hata kwa sababu hata unapozungumzia mvulana anapotaka kuoa mara sana muoa msichana. Wanawawekea vikwazo vikubwa vikubwa.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Wewe unaona ni kweli ni afya ya akili au pia kuna matatizo kwenye jamii yetu yanachangia? Tumalizie hapo.
Tukiachana na hilo Mwafrika, labda nikwambie kitu kimoja.
Naam, naam.
Ni kweli Kiafrika haya matatizo yapo ya wazazi kuweka vipingamizi, ulipe mali kubwa na nini.
Au ndo afya ya akili yenyewe hiyo pia kwa wazazi.
Tutoke huko kwa sababu yale ni mambo ya kimila zaidi na ni tamaduni, na unapotoka sehemu kwenda sehemu, ukija kutoa mahali Uhangazani ni tofauti na ukienda Uchagani. Ukienda kutoa mahali labda Usukumani ni tofauti na ukienda Umasaini, kunakuwa kuna utofauti. Kwa hiyo swala la afya ya akili kwamba vijana wanaogopa kuoa, sitaki kuhusisha sana na swala la mahali kwamba limekuwa gumu.
Tatizo ni nini?
Kuna watu wameoa Mwafrika kwa mazingira hayo hayo. Unajua ni ukienda kwenye haya makabila au ukienda kwa wazazi wenye watoto, kama kijana wa kiume yuko serious anaenda kuoa, huwa kuna makubaliano Mwafrika. Wanaweza kukwambia mahali milioni, lakini mwisho wa siku katoa 100,000, hii nyingine utaitafuta tu wakati tayari umeshaanza maisha. Kwa hiyo inawezekana mtu anaogopa kuoa kwa sababu ya afya ya akili tu kwamba yani hivi na masuala ya mahali yanakuwa ni yani inakuwa kama sehemu ya yeye kutengeneza kisingizio wakati na akili yake ilikuwa bado haijaamua kufanya hicho kitu. Kwa sababu kama umeamua kufanya kitu chochote kwa mazingira yoyote yale utakifanya.
Naam.
Kwa hiyo hili siwezi kulihusisha sana kwamba mahali imesababisha vijana wasioe, hapana.
Sawa, mimi naomba tufunge mjadala wa mama yetu hapa mbunge wa Iringa mjini, twende kwa Mheshimiwa Msukuma hapo, mbunge wa Geita vijijini, naye na ana mambo yake bwana.
Twende kwa Joseph Msukuma. Vijijini.
Ametaka, alikuwa anapiga, anasema anataka kumuimbia mama Mwisho wa siku spika akasema bana hivyo vitu pia haviruhusiwi kwa sababu ukiimba utasababisha wengine waimbe, jambo ambalo mimi kama spika nimekuruhusu wewe, utakuwa umemruhusu mwingine, ni kinyume na utaratibu wa bunge kwamba spika ndo ana nafasi ya kumruhusu mtu azungumze.
Alitaka kuimbia rais.
Unazungumziaje kwa Mheshimiwa Msukuma? Amekuwa pia ukiachana na hili la kuimba, amekuwa ni muongeaji, mzungumzaji mzuri hususan kwenye kutetea vitu mbalimbali vya kitaifa hasa kwenye jimbo lake.
Msukuma ni moja kati ya wabunge ambao mimi binafsi na wafurahia.
Ni mbunge mbunifu mwenye kutumia lugha lakini pia matendo ili kuwasilisha jambo lake na lifanyiwe kazi. Lakini ni miongoni mwa Wasukuma ambao naweza nikasema amewawakilisha Wasukuma vizuri, niseme hivyo.
Vizuri.
Ukilinganisha na kiwango chake cha elimu, kuna watu ambao wana ma PhD wako mle bungeni na maprofesa, lakini kazi yao ni kugonga benchi, lakini pia kusubiria ile posho ya 300,000 baada ya kila kikao.
Maprofesa. Kugonga mabenchi.
Kwa hiyo Msukuma ni mbunge ambaye kiukweli amekuwa na ubunifu mkubwa, lakini hizi sheria bwana za bungeni au hizi kanuni za bungeni kwamba vitu vingine visifanyike ni kanuni ambazo zilitungwa muda mrefu, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitungwa kipindi hicho kulingana na mazingira ambayo yalikuwepo. Kwa kuna vitu vinatokea sasa hivi, ukienda kwenye kanuni direct unaweza kukuta haijaandikwa kabisa kwamba hairuhusiwi kuimba, hairuhusiwi kupiga magoti. Tutaenda kwenye hiyo ya kupiga magoti kwa sababu tunazungumzia mambo manne ambayo matano ambayo tumeyashuhudia bungeni, lakini yako mengi. Na yale ambayo tumesema sarakasi na nini, kwa sababu labda kipindi hicho hawakufikiria kama kuna mtu angepiga sarakasi. Lakini haya naamini spika anaendelea kutengeneza mazingira baada ya kuyaona yametokea, yanawekewa katazo.
Lakini kuna mengine hayajaandikwa, mfano kuna mengine hayajaandikwa. Unashangaa mtu anaenda isije akaenda na mke wake pale, maana kila siku hivyo anaenda na mke wake pale, wanafanya matukio yao, ikawa ni mbaya kwa sababu haya hayajaandikwa ya sarakasi, mtu kabinuka, na yataandikwa ya mtu atakuja na lingine, kwa hiyo watakuwa wanaandika tu mengine.
Ndio maana nikasema sheria ili Ndio maana nilisema
Kwa nini wabunge wasijiheshimu?
Ndio maana nikasema kanuni hizi zilitungwa kabla mambo haya hayajatokea. Kwa kanuni zilikuwa zinatungwa kwa mambo ambayo yalikuwa yanatokea kipindi hicho. Kwa labda kuna haja ya kusema dunia imefikia mahali fulani, kuna uhuru.
Lakini kwa mtazamaji sasa, je, kwa namna ambavyo wamewakilisha huyu mbunge mfano Msukuma kwa kumuimbia mama na wengine, kabla hatujaja hapo, hebu tumalize na Msukuma tuende kwa mwingine kwanza.
Mimi kwa Msukuma nadhani kwa ile alikuwa amechemsha.
Alikuwa amechemsha.
Kwa ile alikuwa amechemsha. Kwa sababu
Sana mama kaupiga mwingi bwana.
kumuimbia rais,
Alafu amechukua tuzo juzi kule Accra kule Ghana.
nisikilize mimi. Swala la kumuimbia rais sidhani kama lilikuwa linamata kwenye vikao vya bunge. Ilitakiwa yeye kazi ni kuwasilisha kile ambacho anatakiwa kiwasilisha kwa maana ya wananchi ambao anawasilisha. Kama ni kumuimbia rais, vyombo vya habari vipo, akaimbe kwenye vyombo vya habari, ujumbe utamfikia rais.
Na studio zipo wazi, au sio?
Na studio ziko wazi.
Sawa,
Tena atengenezewe na biti kabisa, atafikisha.
tufunge na Msukuma, lakini anafanya vizuri, anawakilisha vizuri wananchi wake.
Ya kwa mengine huwa anafanya vizuri, ila kwa hili kachemsha.
Anawakilisha vizuri. Sawa, tunaenda kwa yupi? Silaha
Twende kwa Jacqueline Ngonyani Ngozi.
Ngonyani bwana amepiga magoti.
Huyu ni viti maalum, piga magoti kuwasilisha hoja zake.
Kuwasilisha hoja zake. Vipi?
Hii
Tumeshuhudia kwenye uchaguzi 2020 watu wengi mara wamepiga magoti, mtu 15, lakini 20 tukaona watu wengi wameadapt baada ya kuona hayati JP Moi alikuwa anapiga push up, lakini 2020 watu wengi waliongezeka kupiga push up, kupiga magoti.
zaidi ya 2015.
Tumeona hata pia kuna hayati tuseme walikuwa ni mbunge wa hapa Muhambwe huku, naye kwenye kampeni zake alikuwa anapiga magoti, anafanyaje? Unazungumziaje hili
Swala la kupiga magoti kwenye kampeni sidhani kama linahusiana sana na hili la bungeni.
bungeni vipi?
Unajua bunge ni kama nyumba.
Lakini hata kwenye kampeni pia tuzungumze, lakini pia kule kama walikuwa wana ipoje? Anyway, twende na huko tuzungumze na bungeni.
Bunge ni kama nyumba. Haya masuala ya kampeni tutaongelea kwa wakati wake.
Muda ukifika wa kampeni.
Kwa wakati wake.
Sawa.
Hata kama isipokuwa kipindi hicho, hata sasa tunaweza kuyazungumza kwenye kipindi kitakachofuata. Lakini iko hivi, bunge ni kama nyumba. Na kama bunge ni kama nyumba, manake walioko ndani ni kama watoto. Na kama ni kama watoto, kumbuka unapokuwa na watoto wengi, halafu mtoto mmoja akafanya jambo ukamruhusu, na ni jambo ambalo pengine linaweza likaleta hatari au shida katika familia au katika nyumba, na ukamwacha, manake tegemea na watoto wengine wataiga kwa yule mtoto kwamba kumbe baba au mama huwa hajali mambo kama haya, kwa hiyo nikifanya ni fresh tu.
Naam.
Kwa hiyo mambo kama haya mimi naona labda pengine spika anaamua kuyakemea na kusema yasiwepo kwa sababu ya kuhofia kwamba labda kila mbunge sasa kama ni kupiga magoti atapiga magoti, wengine na masarakasi, maana mle kuna watu wenye career tofauti tofauti, kuna watu wanapiga judo mle Mwafrika.
Ankoji, tumalize na tuachane na mbunge wa viti maalum, tumalize na hii ya tano ya
Jambo la tano ni kutoka kwa Jerryslaa, mbunge wa Ukonga huko Dar es Salaam.
mbunge wa Ukonga.
Jerryslaa ambaye alionekana akiangusha kilio bungeni wakati wa kuwasilisha hoja zake.
Ameangusha kilio bwana. Wananchi wana shida za maji bwana na vitu kibao.
Ni kweli ni kwamba ukiangalia kwa jiji kubwa kama jiji la Dar es Salaam kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa miaka ya uhuru katika taifa la Tanzania havikutakiwa kupigiwa kelele kabisa.
Tuseme Tanzania, sio Dar es Salaam.
Tuanzane na Dar es Salaam kwa ukubwa wake. Unaelewa, huko wanaweza kasema kuna moja, kuna mbili tunafanya, bado wilaya changa, bado nini. Kuna lawama kama hizo huwa zinatokea, lakini kwa jiji la Dar es Salaam ni sehemu ambayo tuseme maendeleo yameanza mapema, yameanzia huko kabla ya huku tunakoishi sisi. Kwa hiyo yeye aliamua kuona kwamba hii ni njia sahihi ya kuwasilisha hayo, lakini nadhani hili ni la mwisho katika haya mambo matano ambayo yalijitokeza bungeni.
Tufunge na twende kwenye mambo yapi ambayo unaweza mengine ukayaunganisha au hivi, yapi ambayo hayaruhusiwi sasa, vitendo ambavyo haviruhusiwi kufanyika bungeni kwa mujibu wa bunge, lakini hata spika jinsi alivyozungumza.
Kwa haraka haraka mimi nitazungumzia vitu vitano ambavyo haviruhusiwi bungeni. Kitu cha kwanza kabisa ni kuimba bungeni. Unaambiwa bwana, kama unataka kuimba nenda studio, utengenezee biti, imba.
Naam.
Pale bungeni bwana, zile maiki zinatumika kwa ajili ya kuwasilisha hoja na kutoa maswali, kujibu maswali, ndo kazi zake hizo. Kwa kama mbunge ana vibe la kuimba, aende studio huko. Kuna studio nyingi pale Dodoma na sasa hivi studio zipo mpaka huko Ngara zipo. Kwa hiyo jambo la pili pia ni kwamba swala la kupiga magoti limekatazwa au haliruhusiwi. Mbunge akae katika kiti chake na meza yake ili aweze kuwasilisha hoja yake akiwa katika eneo lile lile ambalo amekaa.
Umeenda msafi, mtanashati, beautiful. Naam.
Zaidi huwa naona kuna baadhi ya wabunge pia kwa msisitizo, yani ananyanyuka kabisa, anasimama kuonesha msisitizo. Lakini jambo la tatu ni sarakasi. Kwa mzee baba Flatei alichokifanya pale kimesababisha swala hili bwana lifungiwe, hairuhusiwi. Kwanza jamaa ilikuwa wambebe wale jamaa wale, unajua kuna wale maaskari wa pale bungeni, kuja spika akasema mwacheni, ila atakayefuata naamini watambeba.
Walimsamehe, spika alimsamehe.
Lakini kuna kupigana. Tulishuhudia kwenye bunge kipindi hicho, kipindi limesheheni wabunge kutoka vya upinzani na chama tawala.
Vyama tofauti tofauti.
Tuliona kipindi kile watu wanabebana nini lakini hii hairuhusiwi bungeni kwa spika.
Wanashikana mashati.
Nadhani ameweza kuyatamka mambo kama hayo. Lakini swala la nne ndo tulikuwa tunasema la kupigana baada ya sarakasi ambayo ni la tatu. Lakini swala la tano na la mwisho ni kutumia kauli chafu, maneno machafu.
Kauli chafu. Okay.
Kuna kauli kama zile bwana, serikali tunaona imepiga tinted, serikali imevaa miwani ya mbao, imeziba masikio. Kauli kama hizo haziruhusiwi bungeni. Lakini kuna kauli nyingi pia ambayo hata wabunge huwa wanarushiana maneno.
Tunaona kuna muda kunakuwa kama ni uwanja fulani wa mipasho. Wewe ndio maana ulikuwa hivi, yale personal, yani unakuta mtu anamuingilia personal zaidi.
Na tumeshuhudia Mwafrika, kuna baadhi ya mabunge, nadhani kuna bunge kama bunge la China kama sijakosea, hata Kenya na Uganda pia.
Hata Kenya hapo pia karibu.
Kuna kipindi wamefumuana bungeni pale, zikachapwa kabisa.
Kuna India, yani kuna mabunge mengi.
Kuna mabunge mengi, lakini Mwafrika hivi vitu vinakatazwa. Vinakatazwa, lakini muda mwingine kwa mtazamo wangu naweza nikaona kwamba kama kuna baadhi ya hoja ambazo zitakuwa pengine bado hazitotekelezeka, kwa sababu unajua mpaka mtu anaamua kutumia nguvu, maanake ametumia ustaarabu, imeshindikana.
Sasa
Sasa kama mtu atatoa kistaarabu, hairuhusiwi kuonesha hisia, inaweza ikatengeneza picha nyingine pia hapa.
Ankoji, kuna mbunge huyu Kishimba wa Kahama anafanya vizuri kweli, si ndio?
Na huwezi ukamkuta amepiga sarakasi, amebinuka, sijui mara amepiga magoti, lakini wanatumia kauli, wanaongea serious, wanaongea kwa fact, wanaongea kwa kuonyesha wana ushahidi fulani.
Hata Msukuma pia.
Mtu anaongea na anakitambua kile anachokizungumza na kwa msisitizo. Wewe uone kama ndio njia nzuri kuliko ukisema ndio watu wameondolewa hizi mambo ya kuruka sarakasi, mara mwingine angekuja na mambo mengine hapa. Ingekuwa mwingine angekuja na mabango, jambo ambalo haliruhusiwi. Huoni kwamba kuna wabunge ambao wapo kimya, mtu anapoenda kutoa hoja yake anaizungumza tu kama mimi ninavyoongea, utakuta mimi kwenye jimbo langu bwana nina shida sana ya maji, lakini maji pale sehemu fulani sehemu fulani, hamna ule mkazo, ule msisitizo kama kina Kishimba, kina Msukuma, kina Gwajima, kama akisimama unamsikia kabisa. Ukiangalia kuna wabunge wengi sana wakizungumza unaona hapa anazungumza anatetea wananchi wake. Wewe unaona hipi?
Ni
Sio njia, si ndio njia sahihi hizi za kutumia kwa msisitizo?
kweli kama unavyosema, ni kweli unavyosema Mwafrika, mtu mkali sio lazima aongee kwa kufoka. Kuna mtu mkali ataongea kwa upole na utaona huyo mtu hapa amekasirika, na utaogopa na utachukua tahadhari ili msiweze kupigana au kufanyana madhara yoyote. Kwa mbunge ambao umemtolea mfano Kishimba, Gwajima na nani, Msukuma na wengine, wapo wengi.
Msukuma. Na wapo wengi sana, wengi sana.
Ni kweli ni wabunge ambao ukiangalia huwa hawatumii mbwembwe. Hawatumii mbwembwe kabisa, wanatumia ile lugha ya direct na kuonesha mfano na uhalisia.
Na wanaongea vitu ambavyo mtaani vipo moja kwa moja. Kwamba mtaani wanafika kweli kwenye majimbo yao, wanajua shida zao.
Na uhalisia. Ule ni uwakilishi mzuri, uwasilishaji wa namna ile ni mzuri, kwa sababu anapowasilisha kwa namna ile ni kwamba anaonesha uhalisia. Nakumbuka kuna clip nilikuwa naitazama hivi karibuni ya Kishimba, alikuwa akizungumzia masuala mazima ya ufugaji wa ng'ombe wa kienyeji, akawa anazungumzia masuala ya ranchi na nini. Ukiangalia jinsi anavyochambua ile hoja yake, yani hata mtu ambaye hajaenda shule, huyu wa mtaani, yani anayemwakilisha kule, akitazama au akisikiliza, naona kabisa huyu mbunge ana akili na anakiwasilisha kitu kwa hisia.
Naam. Ambaye amempigia kura.
Kwa ni kweli swala la kuondoa haya mambo ya ambayo yamekatazwa bungeni, bado mbunge ni mtu tunaamini ni mtu makini na mtu mwenye akili sana, ana uwezo wa kutumia hisia za vile alivyoumbwa na bado akaeleweka. Hilo pia linawezekana.
Sawa, hivi kwa nini hawa wabunge kina Msukuma, ina maana hawa huwa wanatembea sana kwenye majimbo yao sehemu mbalimbali, ndio maana wanakuwa wanaviona vitu wanavizungumza, au kuna wabunge hawa wengine ambao mara nyingi wanakuwa labda wapo ni wapole sana, wapole tuseme, sijui tutumie lugha hiyo, ni kwamba wanatembea kwenye majimbo yao wanaona kero, lakini labda wanaona zinatatulika ama inakuwa vipi?
Mbunge ujue pale bungeni Mwafrika kuna wabunge niseme kama wa aina mbili.
Naam.
Kuna wabunge ambao wako serious kuwawasilisha wananchi na kuna wabunge ambao wako kimasilahi, yani wanatetea ugeri wao. Sio, umenielewa? Kwa kuna mbunge ambaye yuko tayari kuruzi ubunge, yani aupoteze ubunge, lakini amewatetea watu wake ili hata akitoka waseme alipita mbunge fulani alikuwa makini sana. Kwa tunapozungumzia kweli kuna wabunge ambao ni wakimya bungeni hawawasilishi. Mbunge makini ni mbunge ambaye anatembelea jimbo lake. Na kutembelea jimbo sio anatembelea mjini. Unajua kuna wabunge ambao wanatembelea maeneo wanayozaliwa na wanatembelea labda mjini au wilayani, hawafiki kwenye vijiji kuwafikia wale wapiga kura wote. Kwa mbunge kama Msukuma, nakumbuka kuna clip moja nilikuwa naitazama, anazungumzia swala zima la ujenzi wa yale madarasa ya Uviko mashuleni.
Naam.
Ukiangalia yeye alikuja kabaini katika ujenzi wa yale madarasa wa bei ambayo walikuwa wanapiga, yani zile bei za vifaa vya ujenzi
Naam.
ilikuwa ni kubwa. Akaamua kuingilia kati, yeye mwenyewe akaenda kuweka oda katika viwanda vya utengenezaji wa vifaa vya ujenzi, ambapo alikuja kasevu pesa kubwa tu katika ule ujenzi wa yale madarasa. Vitu ambapo kwa wabunge wengine Yeye akitumiwa tu, bwana tunajenga darasa kwa thamani ya shilingi fulani, hana muda wa kufuatilia, jengeni, imeisha. Lakini kwa wabunge wa hawa kama kina Kishimba, kama kina Msukuma, kina Gwajima, ni wabunge ambao unakuta wanaenda katika majimbo yao na kuzungumza na wale watu wa chini kabisa huku na kupata zile information kwa wanachoenda kukiwasilisha, wana uhakika nacho. Sio, umeelewa?
Sawa sawa sawa.
Lakini wengine wanawasilisha vile vitu ambavyo yani ni common, ambapo yani mazingira mengine inawezekana hata ni njia ya waziri wa mawaziri wanapitaga. Yani kitu ambacho hata mawaziri pia wanakijua. Lakini kuna sehemu ambapo mawaziri hawaendagi. Ambapo inatakiwa wabunge waingie huko ndani ndani. Ukisema mazingira kama ulivyosema Muhambwe huko, Ukisema majimbo hata hili la Ngara mjini, la Ngara, kuna maeneo ya Ngara ambayo mawaziri kufika huko ni issue. Kwa hiyo ni kazi ya mbunge wa eneo husika kuhakikisha anafika katika yale maeneo kuangalia, je, vipi Mrukukumbo maji yapo? Hamna. Ngoja nikapige kelele. Ibuga maji yapo? Hamna. Ngoja niende wapi? Bungeni nipige kelele ili maji yafanye nini, yaletwe. Majimbo mengi, Kibondo, Kuna majimbo kama Uvinza huko, kuna Kibaha vijijini, kuna Karagwe huko wapi, Tanzania nzima kuna maeneo ambayo kiukweli wabunge wa hayo maeneo wanatakiwa kukaa karibu na wananchi na kujua matatizo yao ili wakayawasilishe, sio kwa kutetemeka tetemeka au kubabaisha.
Mengi, kuna Kibaha vijijini, Kibaha mjini, sehemu nyingi sana. Tuseme Tanzania nzima. Kuna faida gani? Sawa.
Toa fact na picha wapeleke
Kuna faida gani ya wabunge kuzungumza, kwa sababu kazi ya bunge mojawapo ni kuisimamia na kuishauri serikali, si ndio?
serikali. Ndio.
Sasa inapokuwa ni kazi ya bunge inakuwa ni kazi ya mbunge, si ndio? Kazi ya bunge, bunge ndani yake kuna wabunge.
Wabunge,
Sasa huyu mbunge ndo kazi yake kuisimamia na kuishauri serikali na kutunga sheria, si ndio?
serikali, sheria zinatungwa bungeni.
Sasa kwenye kusimamia serikali kuna wabunge tumeona ambapo wamepata nyadhifa mbalimbali za kuwa mawaziri, kina Bashe, kabla ya kuwa mawaziri tunafahamu moto wao jinsi ulivyokuwa wakati wakiwa wanazungumza hoja zao, mtu anapozungumza eneo lao husika, tumefahamu, tumeona na jinsi mpaka sasa wamekuwa mawaziri pia wanafanya vizuri, kina Awesu ambao ni waziri wa maji, huyu anafanya vizuri.
Mawaziri ndio. Kina Byabato.
Unadhani ndio faida inakuwa vipi kwamba wanaweza kawa mawaziri pia wakawa ni wawakilishi wazuri, au faida inaweza ikawa kwamba ikamrudisha kwenye jimbo lake kwa mara nyingine akaendelea kuwa mbunge, na ndio maana kuna wabunge tunaona mtu ana miaka 25, au faida zinakuwa wapi?
Unajua kuwa mbunge machachari bungeni kunakuwa kuna faida kubwa. Kwanza unakuwa maarufu. Yaani Watanzania wote wanakujua nje pia ya jimbo lako. Unajua kuna wabunge hata kisimama bungeni kama sio mtu wa jimboni kwake hawamjui. Umeona? Kwa kupitia umachachari kuna faida nyingi sana kwamba atakuwa maarufu ndani ya jimbo na nje ya jimbo, lakini pia ni kwamba waziri anatakiwa kuwa mtu ambaye ni machachari, kwamba hata akiwa anaenda kukagua vitu sio anasema tu basi jamani mradi huu mfanye kama tulivyokubaliana, mukabidhi mwezi fulani. Naona kuna ulegevu hapa, fanyeni 1 2 3, kama hamfanyi 1 2 3 hatua zinachukuliwa. Yaani mtu ambaye yuko active muda wote, huyu anafaa kuwa waziri. Kwa kuna watu ambao wako bungeni muda mrefu, si kana kwamba wanafanya vizuri katika majimbo yao. Pia huwa inatokana na ukanda huo, ni wabunge wa kutokea chama gani ambao huwa wanatokea kwenye hilo jimbo, au tuseme vyama kati
Lakini kuna wa vyama ni mwenyewe mimi naona asili, maana kuna wabunge wa vyama chama tawala, lakini kama tuliwataja wote wapo Nondo hawa. Msukuma tangu tunamjua mpaka leo yuko ni Msukuma yule yule, si ndio?
Ndio maana nasema kwamba katika kukaa bungeni muda mrefu sio umachachari. Kuna watu wamewekwa bungeni muda mrefu kwa sababu ya chama, yaani kwamba katika lile eneo chama kinampitisha mara kwa mara. Labda pia pengine hakuna vyama vingi ambavyo viko katika lile eneo, labda chama husika ambacho kinampeleka bungeni huyo ameshajizolea umaarufu kupitia katika kile chama, hana mpinzani kwenye hilo eneo, Basi anaenda bungeni na bado sio mwakilishi mzuri.
Tumalize kipindi chetu.
Kwa cha kushauri ni kwamba ni kweli kabisa kuna mambo ambayo tumeyashuhudia bungeni katika uwasilishaji ambayo yalifanya watu wakayajadili, watu wakawa maarufu na mengine hata kufanyiwa kazi. Lakini tumeona kuna mambo ambayo yamekatazwa bungeni. Lakini haya sio sababu ya wabunge kushindwa kuwasilisha hoja na kuwasilisha matatizo ya wananchi wanaowawakilisha kule mjengoni, bali watumie akili na maarifa walionayo, kwa sababu wabunge tunawaamini sana, tunaamini wana uwezo mkubwa wa kufikiri, tunaamini wana ubunifu mwingi, kwa sababu wameaminiwa na wananchi, wamepewa kura, basi wawakilishe vizuri kwa kutumia lugha zao hizo hizo. Kama ni mpole atumie upole wake, lakini katika hisia ambazo anaeleweka.
Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G mchambuzi ambaye umetupa vitu vingi sana, vyakula vya ubongo ama chakula cha ubongo. Tunasema afya ya akili pia ni muhimu zaidi kwa Watanzania. Naamini baada ya kufuatilia kipindi hiki kuna ambavyo umejifunza, kuna ambavyo jinsi umepata kufahamu vitu mbalimbali. Nilikuwa na Uncle G hapa, mimi ni Mwafrika, lakini kwa wewe mbunge ambaye unasimamia jimbo lako, mbunge, nikusihi sasa, mbunge, kumbuka una madiwani, una wenye viti, una wajumbe, una watu wa ngazi za chini. Shirikiana vizuri na madiwani wako, kwa sababu ukishirikiana na madiwani wako na ndio ambao wapo chini, na madiwani wakishirikiana na wenye viti, ina maana taarifa zitaanzia kutoka chini kuja juu mpaka kufika kwako, na wewe unaweza ukaenda eneo husika ukajionea, then baada ya hapo ukawa ni rahisi sana kwako wewe kupeleka hoja kwamba kuna shida moja mbili tatu, kwa sababu huwezi jua ukifanya vizuri labda utakuwa wapi. Unaweza ukaacha heshima pia kwenye jimbo lako na watoto zako na familia yako pia, kwamba tulikuwa na mbunge fulani, huyu mbunge hatutawahi kumpata kama huyu. Vipi, unatamani kuwa kama hivyo? Basi jitahidi kuwa karibu na wananchi wako. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G. Hii ni Simamia TV, kipindi ni Mjadala. Asante sana.